Watu wengi tumekuwa tukidanganya, wengine tunasema nikiwa tajiri nitakuwa ninasaidia watu wengi, nitakuwa nasaidia maskini. Lakini katika ile level ambayo uko ndani, uko hapo unanitazama, uko na uwezo wa kununulia mtu mandazi hata ya shilingi 10, mandazi ya shilingi 20, lakini haufanyi hivyo. Then unatudanganya ati ukikuwa tajiri utasaidia maskini. Hiyo ni uongo. Hiyo ni uongo. Tuache kudanganyana. Kama sasa hivi hiyo level ambayo uko ndani, ambao unaweza enda kwa hoteli uitishe chakula, mwingine aingie akuangalie ukikula, ili hali ya kwamba ako na njaa na hana pesa, na uko na uwezo wa kumuitishia hata mandondo choma na chapati mbili akule, lakini haufanyi hivyo. Then tuache kudanganyana ati ukiwa tajiri utasaidia maskini. Uko hapo uko na baiskeli, wewe ndio uko na baiskeli katika kile kijiji ambacho unaishi. Mgonjwa amepatikana, mama ako hapo mjamzito, anataka kujifungua, wanatafuta mtu hata wa kumsukuma kwa baiskeli apelekwe hospitalini, lakini wewe unakataa. Unakataa baiskeli yako iwezi fanya hiyo kazi. Then unatudanganya ati nikiwa tajiri nitasaidia maskini. Uongo. Mtazamaji wangu, saidia watu katika ile level ambayo uko ndani. Kama level yako ni ya kununulia mtu mandondo chapo, mnunulie. Kama level yako ni ya kununulia mtu mandazi mbili choma, mnunulie. Katika kusaidia ndio Mungu anainua watu. Kama unataka kubarikiwa, kuwa wa baraka kwa watu wengine. Lakini usipokuwa wa baraka kwa watu wengine, unakuwa mchoyo, unasikia wivu watu wakisaidiwa, then utabaki kuwa maskini. Let us try to practice this. Saidia mnyonge ili naye Mungu akuinue.